Kama mdogo wake, sawa. Kwanza mimi nilifurahi, si unaelewa? Kwa sababu Ahmed amepitia mambo mengi sana hapa nyuma kabla kufikia hapo. Yaani mkimwona Ahmed jua kabisa yule ni mwanaume na nusu. Yaani amepitia mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi kuona day one anaisemea kwanza timu, zungumzia Simba ni brandi ambayo imetengenezwa enzi na enzi. Sio timu ambayo imekurupuka tu. Kuwa msemaji pale kwanza day one anashika kipaza. Kwa kweli kwanza tulikaa tukawa tunamwangalia. Bwana vipi?
Familia tena kikao.
Tukakaa tukawa tunamwangalia. Vipi ndugu yetu? Maneno ya juhudi eh? Kwa sababu unajua Yaliyomo yamo.
Yaliyomo yamo.
Maana sio mshike mshike. Ile manake ukizungumza dunia inasikia bwana Ahmed kaunguruma huko, mwanaume kaunguruma, semaji. Kitu ambacho tulikipenda hakuwa na ile kusita sita, kwa sababu ile ni fani yake, aliifanya vizuri. Enjoy kama familia, tulienjoy kumuona sasa safari inaanza. Na kitu ambacho nikwambie Jeni, tulichokipenda sisi kama familia, sawa, au kama shabiki, mashabiki walimpokea Ahmed mpaka leo kufikia pale alipofikia Ahmed ni juhudi zake na juhudi za mashabiki zake. Najua leo hii mashabiki wa Simba wangekuwa hawamtaki Ahmed, trust me, Ahmed asingekuwepo pale. Asingekuwepo kwa sababu mpaka sasa hivi Ahmed ana muda mrefu sana. Sawa. Kavunja historia za watu. Yaani kama ingekuwa wasemaji wanapewa vikombe, basi Ahmed angepewa naye kikombe chake.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kwa maisha hii bwana, hii chumvi ni maji ni ngumu sana. Lakini yule mwanaume anaweza.
Ili kwamba Ahmed anaweza kukuaminisha kwamba hii chumvi, unaiona ni chumvi lakini anakuambia haya maji.
Ahmed anaweza. Sizungumzi kwa sababu ya utashi, nazungumza kwa sababu ya uweledi wa kazi yake na inavyoonekana. Sometimes sisi Simba tunafanya vibaya, lakini huwezi amini watu wanajaza uwanja. Huyo mwanaume unamchukuliaje?
Kibabe.
Yaani huyo mwanaume ndo hapo ninavyokuambia, chumvi anakuambia hii maji. Huyo mwanaume ana balaa. Mimi mwenyewe mpaka naambia kaka, ipo siku watu watakupeleka Somalia. Unaweza ukatatua ugomvi wa Somalia, sio bure. Maana unajua ifika kipindi unakuta kabisa watu wanalaumu, wana mind, wana nini, lakini akija mwanaume atia maneno yake, anakufurahisheni, baada hapo ndio uwanjani tumesahau. Hiyo ndo maana ya usemaji.